Jambo, karibu Teachkrest, mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Tunataka kuangalia sajili na majukumu yake. Tukasema kwamba sajili matumizi ya lugha katika muktadha wake. Pia huitwa rejista. Pia unaweza kuulizwa ujadili majukumu yanayotekelezwa na sajili. Mwanzo hukuza lugha vipi? Sajili huruhusu ukopaji wa maneno na pia kuyatohoa. Kwa mfano neno machine la Kiingereza huwa mashine. Hivi husaidia katika kujenga lugha. Jambo la pili ni kwamba hukuza uhusiano mwema. Sajili husaidia kudumisha uhusiano mwema katika harakati za maisha. Kwa mfano, ikiwa ni mwanafunzi inambidi atumie lugha sanifu na ya rasmi ili kudumisha ule uhusiano wao. Ikiwa ni watu ambao walikuwa ni marika, wanaweza kutumia lugha ya kutaniana na hivyo basi kuna kule kudumisha uhusiano mwema. Pia husaidia kujenga muktadha ili kulenga urasmi. Sajili hukuza hali ya mtu kufahamu ako wapi. Hivyo lazima uwe na ufahamu uko wapi. Kwa mfano ukiwa mahakamani utatumia lugha rasmi. Ukiwa sokoni lugha itakuwa tofauti. Hivyo unakuwa na uelewa wa mazingira uliopo. Pia inakusaidia katika kuandika hotuba. Unaweza kujua unahutubia nani, wana umri upi, wana cheo kipi, ili uweze kulenga ile mada yako na pia utumie lugha inayokubalika nao. Jambo lingine ni kwamba hutumiwa kama kitambulisho cha watu. Sajili hutambulisha watu kiumri, tabaka. Kwa mfano kupitia sajili unaweza jua ikiwa haya ni mazungumzo kati ya nani na nani. Labda ilikuwa ni daktari na mgonjwa, mwalimu na mwanafunzi, simu na kadhalika.